Ya kwamba mavazi ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ulipoamka, ulipokuwa unajiandaa katika safari ya kwenda kanisani, ukasema lazima ukatafuta vazi ambalo linakupendeza, vazi ambalo unafurahia ukivaa, ukasema hili vazi hili ndio nitavaa niende wapi?
Amen.
Kanisani. Sema amen.
Amen.
Nazungumza habari ya umuhimu wa mavazi, lakini sasa shida ni moja, ya kwamba mavazi tulipewa kweli, lakini yalivuliwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mavazi ulipewa kweli, lakini yalivuliwa. Mavazi tulipewa tukavikwa, lakini ikafika wakati tukatekwa nyara na ibilisi, mavazi yakaondolewa. Swali ni je, nitafanya nini? Angalia maandiko, kitabu kile cha Mwanzo 37 mstari wa 25 na 34 pale tupate msomaji mzuri ambaye atatusomea maandiko ya Bwana.
Mwanzo 37.
Yes, 25 hadi 34.
Maandiko yanasema, nao wakakaa kikao
Nao wakakaa kitako,
kula chakula, wakainua macho yao
kula chakula, wakainua macho yao
wakaona msafara wa Ishmaeli
wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja
wanakuja kutoka Gileadi
kutoka Gileadi
na ngamia zao
na ngamia zao,
wakichukua ubani
wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri
na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri.
kuvichukua mpaka Misri.
Yuda akawaambia ndugu zake,
Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu
kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake?
na kuificha damu yake?
Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli,
Haya, na tumuuze kwa hao Waishmaeli,
wala mikono yetu isimdhuru,
wala mikono yetu isimdhuru,
maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu.
maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu.
Ndugu zake wakakubali,
Ndugu zake wakakubali,
wakapita wakafanya biashara wa Midiani.
wakapita wafanya biashara Midiani,
Basi wakamtoa Yusufu,
wakamtoa Yusufu,
wakampandisha kumtoa katika birika,
wakampandisha kutoka lile birika,
wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli
wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli
kwa vipande vya fedha 20.
kwa vipande vya fedha 20.
Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika.
Akarudi Rubeni, kumbe Yusufu hayumo katika ile birika.
Akararua nguo zake,
Akararua nguo zake,
akarudi kwa ndugu zake akisema, mtoto hayuko,
akarudi kwa ndugu zake akisema, mtoto hayupo,
nami niende wapi?
nami niende wapi?
Wakaitwaa kanzu ya Yusufu,
Wakaitwaa kanzu ya Yusufu,
wakachinja mwana mbuzi
wakachinja mwanambuzi
na kuichovya katika damu.
na kuichovya katika damu,
Wakaenda nayo ile kanzu ndefu,
wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao wakisema, tumeona hii,
wakamletea baba yao wakisema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio,
basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio.
ama sio. Akaitambua akasema,
Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu,
ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla,
mnyama mkali amemla,
bila shaka Yusufu ameraruliwa.
bila shaka Yusufu ameraruliwa.
Yakobo akararua mavazi yake,
Yakobo akararua mavazi yake, akajivika magunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi.
akajivika magunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninazungumza habari za kijana Yusufu ambaye tunapoiangalia maandiko alikuwa ni kijana kipenzi cha baba yake, aliyekuwa amependwa na baba yake. Ikafika wakati akawa ametumwa ya kwamba wapelekee ndugu zako chakula malishoni.
Yusufu katika lile shimo. Kuna pita wafanya biashara wanasema afadhali tumtoe ili damu yetu isidaiwe kwetu. Wanamuuza, wakachukua vazi lake wakararua, wakalichovya katika damu, wakampelekea baba yao, akasema labda mtoto wako sasa ameraruliwa na mnyama mkali. Sema amen.
Amen.
Ndio maana nakuja hapo ya kwamba huenda ikawa maisha yangu, maisha yako mpendwa, tunafananishwa na Yusufu. Huenda ikawa kuna vazi Mungu alikupatia, na hili vazi ambalo nazungumzia siku ya leo ni vazi la utukufu wa Mungu. Huenda ikawa Mungu alikujalia na utukufu, ukawa ulipotembea, ulipoingia, uliona mambo yanafanikiwa, lakini ikafika wakati hali yako ikadhorika, ikawa haiwezi elezeka tena katika maisha. Na ni kwa sababu gani? Kuna watu walikaa wakaona ya kwamba wanataka kumaliza ndoto yao.
Amen.
Wakachukua vazi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba lile vazi ambalo Mungu alikuwa amekupatia, ule utukufu ambao Bwana alikuwa ameachilia ndani yako, kuna mtu alichukua akararua na akachovya katika damu, na akawa amehakikisha, anasema kama ni masomo hautaendelea, kama ni ndani ya jamii yako haitaendelea, kama ni kufaulu katika kazi yako haitafanikiwa, maana alichukua lile vazi na akalichovya katika damu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patie tu Yesu sadaka makofi mazuri. Nataka nikuulize sasa, kama vazi lako Eunice lilienda, utafanya nini sasa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vazi lilichukuliwa, lile ambalo ulikuwa umetegemea, unasema mahali popote nitakapoingia lazima vazi langu liwe nalo. Vazi limechukuliwa, utafanya nini? Ndilo swali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ulipopokea Kristo ulijaliwa na utukufu wa kuona, saa hii hauoni tena. Ulijaliwa na utukufu wa kubariki, saa hii haubariki tena. Ukinena ni laana unaachilia juu ya maisha ya wenzako. Nataka niseme mpendwa, utafanya nini? Maana ile vazi la utukufu lilichukuliwa na likachovya katika damu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tulipoanza safari, huenda ikawa ulianza ukiwa na moto, ukawa unamrukia Bwana katika roho na kweli, lakini imefikia wakati hata watu wanapoingia katika kipindi cha sifa, unaona ni hali ya kawaida, unasema kama ni kucheza nitacheza main service, lakini hii short service siwezi nikafanya lolote, maana vazi lako lilichukuliwa likachoviwa katika damu na hujajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana watu wakisema ruka ruka, wanalazimisha ruka, maana utukufu ulishaenda, maana neema ya Mungu ilitoka, uwepo wa Mungu ulitoka ndani yako. Sasa tumebaki katika hali ya kulalamika, lakini swali langu ni je, nimegundua ukweli wa mambo ya kwamba utukufu ulienda, nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vazi langu lilichukuliwa, vazi langu liliraruliwa likawekwa katika damu, likachoviwa katika damu. Maandiko yanasema wakachukua vazi la Yusufu wakalipeleka kwa baba yake, akamwambia, naomba utambue kama vazi hili ni la mwanao. Maandiko yanasema Yusufu akasema ni vazi la mwanangu. Ninasikitika maana alikuwa ni mtoto kipenzi cha baba yake.
Oh, yes.
Akalia Yakobo, akalia, anaombolezea mtoto wake.
Oh, yes. Oh, yes.
Maandiko anasema akavua hata yale mavazi aliyokuwa nayo, akajivika nguo za magunia viunoni, akaendelea kulia sana.
Oh.
Ndio maana wapendwa, tunateseka, maana mavazi tuliyonayo si yale ambayo tulipewa na Mungu. Tulifika hatua tukavua mavazi ambayo tulipewa na Mungu, watu wakajivika nguo za magunia. Ndio maana tabu inazidi kuwa nyingi, maana mavazi tuliyopewa na Mungu yalitolewa, tumebaki na nguo za magunia. Swali ni je, utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu ni je, nitafanya nini? Maana ninapoangalia maisha yangu yanaenda ndivyo sivyo, ninapoangalia maisha ya wanadamu yanaenda ndivyo sivyo. Swali langu najiuliza ni je, nitafanya nini? Maana tayari vazi langu lilichukuliwa na nikapewa vazi la gunia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaona thamani?
Umelitengeneza vizuri, limekuwa kasketi, hata ukitembea, ha? Unatembea ukijiangalia hivi unaona hapo nyuma kumeandikwa Bamburi Cement. Yaani ukitembea unaona kuna maandishi ya Bamburi Cement ndani yako. Nataka niseme kuna furaha gani mpendwa, wakati unatembea na nguo za magunia? Nataka niseme ilikuwa ni uchungu, na ndio maana baba yake Yusufu alivaa nguo za magunia na akaomboleza, ni kwa ajili ya mwanawe ampendaye.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So nazungumza na mtu ambaye unapitia hali ngumu, hali ya mateso, hali ya dhiki katika maisha yako, na hii ni kwa sababu mpendwa, lile vazi ambalo tulikuwa tumepewa na Mungu lilichukuliwa na shetani, na sasa tumebaki tunatembea na nguo za magunia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ile nguo ambayo unatembea nayo sahihi, licha ingawaje huenda ikawa ukiitazama katika macho ya kibinadamu, huenda ukaitazama ukasema ni vazi lililo zuri, lakini Mungu anapoliangalia ndani anaona ya kwamba si vazi lililo zuri, bali ni vazi la magunia. Sema amen.
Amen.
Je, mtu nataka kusimama naye siku ya leo ya kwamba mpendwa, kuna vazi lazima tulidai siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Kuna vazi ambalo lazima nilidai siku ya leo, maana vazi langu shetani alinyakua, nami lazima nilidai, maana vazi nililonalo halimpendezi Mungu, maana ni vazi la gunia, na vazi la gunia ni ishara ya maombolezo. Ndio maana tunapitia shida ngumu. Tamani wapendwa, tusimame tunapomlilia Bwana kwa